Nimesimama kati kati ya reli, alama kubwa ya jiji la Mbeya. Hili daraja ndio kipimo kwamba wewe umeingia Mbeya. Ukiangalia upande huu, huu ni upande ambao unatokea Morogoro, Dar es Salaam, Iringa. Lakini ukifika kwenye jiji la Mbeya, hili daraja inakwambia sasa umeingia Mbeya. Kwa hiyo Dar es Salaam, Mbeya, balozi wako wa sekta ya maji ameingia Mbeya, makao makuu ya bonde la Ziwa Rukwa.
Tunaposema bonde tunamaanisha kwamba ni kama beseni. Mvua inaponyesha, mtiririko wa maji yote katika eneo lile yanaingia kwenye lile beseni. Sasa haya mabeseni, kuna beseni jingine linatoa nje, kwa maana maji yanaenda baharini au yanaenda sehemu nyingine, au jingine linapokea na kubaki nayo. Sasa sisi kwetu bonde la Ziwa Rukwa lenyewe linapokea, halitoi, halina toleo la kutoa maji, yenyewe yote linapokea tu, yanaingia yanakaa pale. Kwa hiyo tunaamini yanaenda chini ya ardhi. Na hapa tuna mabonde 9 Tanzania na Rukwa ni mojawapo.
Ehe.
So far mpaka sasa hivi tumetambua vyanzo 353.
Baada ya kugawa, kazi nyingine umeniambia ni tatu. Kazi ya tatu?
Kazi ya tatu tunahifadhi. Sisi tunatambua kuwa rasilimali za maji zina ukomo. Kwanza ina ukomo, ni rahisi kuathirika rasilimali ya maji, lakini pia ni muhimu kwa maendeleo ya majamii, mazingira na uchumi. Nikisema ni ina ukomo, ukiharibu inaisha, inapotea. Ni rahisi kuathirika, ukichafua inaharibika.
Wewe asilimia kubwa vyanzo vyako viko mjini, na wakati tunapata taarifa kwamba kati ya mabonde ambayo yamefanikiwa katika uhifadhi, bonde la Ziwa Rukwa likiwa limo ni nambari 1.
Ndio.
Makofi mengi sana kwake. Sasa na kama unazungumzia watu wenye utata wako mijini, lakini watu wenye mahitaji mengi ya maji pia wanapatikana mjini. Wewe umewezaje kuweza kutunza na kuhifadhi chanzo ama vyanzo vilivyokuwepo mjini?
Sisi Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa tunatambua kwamba uendelezaji na usimamizi wa rasilimali za maji ni lazima uwe shirikishi, na ni lazima tushirikishe makundi mbalimbali ya jamii, yakiwemo watumia maji, yakiwemo waandaa mipango, lakini pia watoa maamuzi. Kwa hiyo au wafanya maamuzi. Kwa hiyo sisi kikubwa sana ni ushirikishaji. Kama ulivyoona vile ulivyokuja Mbeya, ulisikia kidogo walikuwa wanaongea. Kwa hiyo tumeshirikisha jamii, watumiaji wenyewe, viongozi wa maeneo husika. Kama chanzo kiko kwenye kata fulani, basi viongozi wote wa kata ile wameshiriki.
Wananchi wamekuwa ni msaada mkubwa kwenye kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji.
Baada ya chanzo cha maji hiki kutangazwa kwamba ni hifadhi na shughuli za holela za kibinadamu zisizokuwa na mpangilio kupigwa marufuku, ndio utaona sasa kwamba tumekuwa katika mazingira mazuri. Huku nyuma yako mjomba, kulikuwa na makazi ya watu, kulikuwa na miti mirefu mikaratusi ambayo sio rafiki kwa wataalamu wetu, sio rafiki kwa maji, lakini yote ilikuwa ikaondolewa baada ya kutangazwa ni hifadhi ya maji na kuwa ni chanzo kinachohudumia watu.
Utaona uoto wa asili uliomo. Utakwenda kumsimulia mama kwamba nimekwenda kuona Mbeya uoto wa asili kule. Kokote huko unavyoona ni uoto wa asili, na limesaidia mpaka hapo napotukuta watu wa bonde la Rukwa nao wamekuja kuweka mkazo mkubwa, kwa sababu wao katika elimu waliotupa wanasema wao ndio wahifadhi wa maji.
Lakini pia mpaka juu, wilaya na mkoa wote tumeshirikisha, bila kuwasahau machifu.
Mwakifulefule tunaye.
Mwakifulefule anaelewa mwenyewe, Yaani kule tuna machifu.
Anaelewa.
Kwa hiyo lazima tushirikishe viongozi wa jadi, lazima tushirikishe watu maarufu na pia viongozi wa dini waimbe kwenye mikutano yao au katika ibada zao, Wafundishe waumini wao. Vyanzo vya maji ni muhimu, vina ukomo na ni rahisi kuathirika. Lakini pia ni muhimu. Kwa hiyo tukiwapa ile elimu wanaielewa, lakini pia hata viongozi wa kisiasa, madiwani, wabunge wote tumewapa elimu. Mheshimiwa Aweso anakuambia jamii ipo, ukishirikisha utafanikiwa, ukiacha hautafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yanatokana na kushirikisha jamii. Hata na sekta nyingine tunawashirikisha kama wenzetu wa ardhi, jiji, wote yani tunafanya hivyo.
Kwamba maji haya yamekuwa ni kama mtambuka. Kwa hiyo kila sekta, kila idara anatakiwa ashiriki katika uhifadhi.
Uhifadhi.
Makofi mengi sana kwake.
Mheshimiwa Rais, hapa tulipofika ni jitihada za pamoja katika kuhakikisha tunasafisha mto na leo tunakwenda kuvuka salama. Asanteni sana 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 sana, Mungu awabariki sana. Nililojifunza Mheshimiwa Rais, jamii ipo tu siku zote. Ukishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa sababu tuna mambo tunayafanya ili maji yaweze kupatikana na tena yawe endelevu, yasipatikane tu kwa wakati, lakini endelevu. Ndio maana tunahifadhi vyanzo vya maji, maji yaendelee kupatikana. Sio leo yanapatikana alafu baada ya miaka 3 yanakosekana. Tunataka ile 95 isishuke au 85 isishuke, iendelee kushuti. Ndio maana tuna hifadhi. Kwa tunafanya shughuli za uhifadhi ili yawepo, yapatikane. Na kitu kingine tunaendeleza hizi rasilimali za maji, kwa maana ya kwamba tunajenga miundombinu ya kuhifadhi maji, tunavuna maji ya mvua. Sasa tuko katika hiyo kampeni ya kuvuna maji ya mvua. Kwa tunajenga mabwawa ili maji yaweze kupatikana katika shughuli zote, kwa matumizi ya nyumbani, lakini na pia shughuli za kiuchumi.
Kwako umeshaanza ujenzi wa mabwawa?
Mimi kwangu nimeshaanza. Kwanza nimeshatambua maeneo 43 ya ujenzi wa mabwawa, lakini yale ya saizi ya kati sisi tumetambua hayo maeneo na maeneo 8 tumeshafanya mpaka usanifu kwa ajili ya ujenzi wa hayo mabwawa. Na mabwawa mawili, moja limekamilika na jingine liko linaendelea. Tumeshafika 76%. Kwa tumebakiza 24 tu tukamilishe. Tumeanza kwenye yale maeneo ambako kuna changamoto sana. Kwa mfano kwenye kidakio au catchment ya Momba ndo tulikoanza. Kule kuna shida sana ya maji, tumeamua kuyavuna kule ili yaweze kutumika.
Ni mabwawa yenye ukubwa gani yanaweza kuchukua mita za ujazo kiasi gani
Bwawa moja ambalo limekamilika linachukua lita milioni 167.
ambalo linaweza kwenda kuhudumia kwa
Litahudumia vijiji 4 vyenye wakazi 11,000 na mifugo 3,000.
ambao uhitaji wao wa maji ilikuwa ni lita ngapi kama wao kwenye eneo lao,
Sisi tulivyofika pale tulifanya hiyo, tukaasesi, tukaona yale maji yatatosha na yatabaki mengine kwa ajili ya mazingira, lakini pia tunaweza tukaongeza hata kijiji kingine kimoja.
na yatabaki mengi cha tano. Okay, makofi mengi. Kwa hiyo
Na bwawa hili jingine la pili lenyewe litachukua lita milioni 359.
bilioni 359.
Yes.
Wow.
Kwa lenyewe ndo liko 76%.
Ambapo kukiwa na mambo ya ukame na nini linaweza kuweza kwa muda gani?
Kuhimili. Sisi hili bwawa lifespan yake tumeipa miaka 50. Linaweza likakaa kwa miaka 50. Tunafurahi kwa sababu tunajenga mabwawa, mvua zimekuwa nyingi, tutavuna yale maji mpaka mengine tunayamwaga sasa hivi yamezidi. Tunapenda pia kusisitiza, unajua sisi tunasema mipaka ya maji tunaitambua pale mvua zinapokuwa ziko juu.
Ziko juu.
Kwa hiyo sasa hivi mvua zinatuonyesha, maji yanatuonyesha, jamani, mimi kwangu ndio hapa, mita 60 ziheshimiwe. Kama nilivyosema awali, Maji ni muhimu kwa shughuli za jamii, kiuchumi na maendeleo mengine yoyote. Bila maji huwezi ukafanya chochote. Tunasema maji ni uhai. Bila maji hakuna maendeleo. Hata maisha, afya za jamii inadorola. Lakini pia maji yasipokuwepo, wananchi wataenda kutafuta maji umbali mrefu, shughuli za kiuchumi zitadorola kwao. Lakini maji yakiwepo karibu, atatumia maji pale haraka haraka, lakini ataenda kufanya biashara zake nyingine, ataenda kuuza asali, ataenda kufanya kulima, kufanya nini. Lakini pia tunasema maji ni muhimu. Kwa nini tuhifadhi rasilimali za maji na zina umuhimu gani? Kilimo, sisi Lake Rukwa tuko kwenye zile 4 big regions. Tuna Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi. Watu wanalima kule, ingawa hatujafika Njombe, lakini huku kwetu maji yanatumika kwa ajili ya umwagiliaji. 80% ya maji ya bonde la Ziwa Rukwa yanatumika katika kilimo. Mazingira na utalii, tuna shughuli pale zinafanyika, viwanda bila maji haviendi. Kwa hiyo tukihifadhi haya mambo yote yataenda.
Tukihifadhi haya mambo yote yataenda.
Yataenda.
La mwisho kabisa, nilikuwa naogopa kukuuliza wakati niko pale Mbeya. Unaona hapa nje ulipokuwa umenileta kwenye ule mtambo ule, kuna vitu fulani kama vikengele kengele hivi, kuna kama mnara mnara umezungushiwa fence pale nyuma ya ofisi yako, mkasema sijui rada sijui nini. Sasa zile nilikuwa naogopa kuuliza, nilikuwa nakuitikia lakini nilikuwa sijaelewa zile kazi yake nini na zinahitajika sana kuwepo, na kama unazo ngapi?
Hichi ni moja ya kituo cha mvua ambacho kazi yake kubwa ni kusoma kiasi cha mvua kilichonyesha kwa siku, ambacho huwa tunasoma kila siku saa 3 asubuhi kila siku. Na hichi kituo kinaitwa Mbeya Maji Depot, kiko ofisi kuu ya Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa Mbeya.
Kwa hiyo ile tunazihifadhi kwenye database yetu, na sasa tunafanyia analysis hapa, mvua zimenyesha juu ya wastani au chini ya wastani, mvua chache na nini, kama hali ya hewa. Kuna maeneo mengine pia tunapata hata kutoka hali ya hewa, lakini tuna vituo labda vya mwenendo wa hali ya maji katika bonde. Tuna vituo 28 katika mito inaangalia wingi wa maji, lakini tuna vituo viwili ambavyo viko ziwani, na tuna vituo 11 vya mvua, na tuna vituo 56 vya ubora wa maji, na tuna vituo 6 vya kupima hali ya hewa, kwa maana tunapima evaporation, tunapima myeyuko wa maji ambayo yanatoka na kwenda juu, sijui evaporation, nafikiri unanielewa, na
Mieyusho au mieyuko? Maana sasa tutafuta mieyusho za hebu.
sijui nisemeje.
Mieyuko.
Yani yale maji yanavyopotea, yanavyotoka ardhini na kwenda angani, yanavyoenda juu. Lakini sisi tunafahamu maji ni mzunguko, ni cycle.
Mzunguko.
Kwa hiyo yatakaa hapa, yatapanda juu, yatarudi tena, yatanyesha, yatafanya nini. Nimeshindwa kutumia neno zuri, lakini
Hilo hilo la kitaalamu Mwakifulefule ametusaidia. Amesema bwana
kwa hiyo tuna hivyo vituo vinatusaidia. Lakini pia chini ya ardhi tuna vituo 21 ambako tunapima mwenendo wa maji, fluctuation ya maji chini ya ardhi. Utapima, utachimba kisima, maji yanakauka, maji yana nini. Kwa hiyo tunaangalia sisi, tukishaona pale tuna advise, jamani, hapa pana shida, maji visima visichimbwe tena, maji yanazidi kushuka.
Kushuka chini.
Yakizidi kushuka chini ina maana sasa yanapungua. Maji yamebaki pale pale, endelea kuyavuta. Kwa hiyo hivi vinatusaidia hivi vituo au vipimo
Kwa hiyo vile vifaa ni kwa ajili ya kujua mwenendo wa maji.
mwenendo wa maji.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe.